Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua kutoka Mtwara, Tanzania. Siku nyingine mzuri, hatimaye tumekutana tena kwenye kipindi kizuri, kipindi cha Tiba na Dua ambacho kinaanza sasa na kinaelekea saa 4 kamili za usiku. Sheikh Hamisi Suleiman yuko ndani. Jana tulizungumza kuhusiana na via vya uzazi vya mwanaume, wakati juzi tulimwangalia mwanamke. Leo tunakwenda kutazama nini basi atatupa mwongozo hapa ndani.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, almustami'una alkiram. Ndugu zanguni, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rahma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizosifiwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwani, ndugu zangu, ama mada ya leo, mada yangu ya leo itaongozwa na Dr. Taha Hassan, ambao mada ya leo inaitwa a'radi wujudu warmi fil rahmi, dalili za kumtambua mtu mwenye vimbe, dalili za kumtambua mama mwenye vimbe katika kizazi chake, dalili za kumtambua mama, kwa Kiswahili cha huko nasema mwenye mabonge kwenye kizazi, mwenye bonge katika kizazi, mama mwenye bonge katika kizazi chake. Utamtambuaje? Pengine ni mkeo ndio mwenye tatizo hili, pengine ni dada yetu, shangazi yetu, mjomba wetu, bibi yetu na wengineo. Utamtambuaje mwanamke mwenye bonge na namna gani ya kwenda kumnusuru kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa leo nitawaelezea akina mama ambao wanasumbuliwa na mabonge katika maisha yao. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, naamini tutaweza kuliepuka hili na kuliondosha. Lakini kabla tunasema tatizo la bonge au vimbe katika kizazi au mayoma katika kizazi au uvimbe katika kizazi ni matatizo ambayo huwakuta akina mama wengi ambao wamekuwa wakisumbuka na matatizo hayo, ambapo kwa siku ya Jumamosi ndani ya nyumba ya Tiba na Dua ndiyo tutakuwa na ofa maalum. Yaani hii ofa ni baada tu ndani ya wiki hii tulionayo. Baada ya wiki hii kuisha, huwezi ukaipata tena ofa hii sehemu nyingine yoyote ndani ya tiba na ndani ya nyumba ya Tiba na Dua. Jumatatu tulianza kueleza kina mama kwa tatizo la PID na tukawaambia kwamba siku ya Jumamosi mama mwenye tatizo hilo la PID basi atakuja kupata dozi ya chupa 5 kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kisha jana tukawaelezea akina baba, jana Jumanne tukawaelezea akina baba wenye tatizo la korodani na mfumo mzima wa korodani za mwanamume. Kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na hali hiyo, basi na wao pia watakuja kupata dozi ya chupa 5 kwa sadaka ya shilingi 10,000. Lakini pia leo tunakuja ambao ni leo ni siku ya Jumatano, tunakuja kuwazungumzia akina mama wale wenye tatizo la mabonge katika vizazi vyao, na wao pia kama atabahatika atakuwepo mama ambaye anasumbuliwa na tatizo hili, basi na yeye pia atakuja kupata dozi ya chupa 5 kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ambapo baada ya wiki hii ya ofa hiyo, baada ya wiki hii ya ofa hiyo, baada ya wiki hii ya ofa hiyo, dozi hiyo hutoipata kwa shilingi 10,000 tena, Bali utakuja kuipata kwa sadaka labda ya 50,000, 80,000 na kwenda mbele. Kwa hiyo ichangamkie ofa hii, si ya kujirudia tena katika hali za namna hiyo. Sasa ni wapi? Ni ndani ya nyumba ya Tiba na Dua inayopatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo ambapo nyumba ya Tiba na Dua inapopatikana, ambapo biidhnillahi tabaraka wa taala unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, nikianza na somo hili, tukianza kwanza taarifu warami fi rahmi, kujua kwanza hilo bonge lenyewe namna gani lilivyo katika kizazi cha mwanamama. Mama yangu nisikilize, na baba yangu, dada yangu nisikilize, ili uweze kwenda kukiweka kizazi chako katika hali iliyokuwa salama kwa idhini yake tabaraka wa taala. Mwanachuoni Daktari Taha Hassan, mtafiti wa maradhi ya kinamama, lakini pia na mtafiti wa tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kabla haja kufundisha dawa ya kwenda kutibia zile bonge au mayoma au vimbe katika kizazi, tunasema kwanza anaanza kukutambulisha tatizo lenyewe namna gani lilivyo, akianza kwa kusema tuaddu al-awrami al-layfiyya hiya aktharu al-awrami shuyu'an baina an-nisa'i fi fitrati mutarawahat baina al-40 ila 50 ama. Mwanachuoni huyu anaanza kusema kwamba tatizo hili la vimbe katika kizazi ni mambo ambayo yanayojitokeza kwa wingi sana baina ya wanawake ambao waliofikia yani lile rika lisilozidi 40, miaka 40 na miaka 50. Miaka 40 na miaka 50 mara nyingi sana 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 ndiyo wenye kutokelezewa na tatizo hili la mabonge katika kizazi chao. Ingawa sasa zama hizi tulizo nazo ni zama ambazo tunakula vyakula vya aina nyingi ambavyo vina sumu kali, imefikia pahala sasa mpaka binti wa miaka 26 mpaka kwenda miaka 50 wanasibiwa na tatizo la vimbe katika kizazi chao. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hawa tunaenda kuwatibia kwa kuwapa dozi nzima ya chupa 5 kamili, ambazo chupa 5 hizo unatakiwa uende ukazitumie ndani ya siku 15, yani mpaka unamaliza hizo chupa na vimbe yote imekwisha yeyuka katika kizazi chako, mabonge yote yameshayeyuka katika kizazi chako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaendelea kuelezea, anasema wa fi baadhi al-ahyani tusabu baadhi an-nisa'i bilwarmi fi sanni mubkira. Anasema na katika baadhi ya zama, baadhi ya wanawake hupatwa na mabonge, baadhi ya wanawake hupatwa na vimbe, baadhi ya wanawake hupatwa na mayoma katika miaka ya mwanzoni mwanzoni tu. Kama jinsi nikasema, utamkuta msichana ana miaka 25 tu, lakini ana vimbe katika kizazi chake. Wasema fi hini ana jamii nisai allawati yusibna bilwarmi la yash'urna bi'aradi al-isaba. Lakini pia katika zama na zama nyingi sana wanazopitia baadhi ya kina mama wenye matatizo kama haya, wengi wao, yani 90% ya wanawake wengi hawajui dalili ya kujitambulisha kwao kwamba wana tatizo la mabonge au wana tatizo la mayoma au wana tatizo la vimbe katika kizazi. 90% ya wanawake wengi hawajitambui, yani hawajui kwamba kama ana bonge katika kizazi au ana vimbe katika kizazi atajitambuaje? Yani wengi hawana elimu hiyo.
Kwa hiyo utamkuta mama anaugua maradhi haya kwa muda mrefu sana, na pengine hata kuzingishia uchawi, kuzingishia mashetani, kumbe ana bonge au ana vimbe mayoma ndani ya kizazi chake. Kwa hiyo tunasema waghaliba ma yaktashif an tariqi sadafa, na mara nyingi sana wamama wengi sasa huja kujigundua kwamba wana matatizo ya mabonge katika vizazi vyao, au kuja kujigundua ya kwamba wana vimbe katika vizazi vyao, au kuja kujigundua kwamba wana mayoma ndani ya vizazi vyao, ni baada ya kuwa wamepatwa matatizo fulani, kisha kwenda kwa daktari na kwenda kuchukua vile vipimo, ndipo anakuja kuambiwa kwamba wewe una vimbe katika kizazi chako. Ndipo hapo anakuja kustuka, mimi na uvimbe na wewe una mabonge tena yamekuwa makubwa kweli kweli katika kizazi. Labda kapigwa ile ultrasound, kisha ikapatikana vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, hili ni tatizo kubwa kwa akina mama, mama zetu, dada zetu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nyumba ya tiba na dua haitaki kukuacha bure bure, bali siku ya Jumamosi imedhamiria kukupa dozi nzima ya chupa 5 kamili ambazo utaenda kuondosha vimbe katika kizazi chako kwa sadaka ya shilingi 10,000 kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hivyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunapatikana, bado tupo hapa maeneo ya Ligula B, ni hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo ambapo inapopatikana nyumba ya tiba na dua, au waweza kunitafuta kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema sasa a'radhi wujudi warmi fi rahmi, dalili za kumjua za kupatikana mabonge katika kizazi, dalili za kujulikana kwamba mama ana vimbe katika kizazi, dalili za kumjua kwamba mama ana mayoma katika kizazi chake ni zipi? Mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaeleza kwa mapana na marefu, anasema hunaka uudati arad liwarmi arrahmi wahiya, asema zipo dalili nyingi sana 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 ambazo zinazoweza kupelekea kumjua kwamba mama huyu ana tatizo la vimbe katika kizazi chake. Mwanachuoni akaanza akasema, ama dalili ya kwanza, adami lintidhami fi mawidi qudumi duratu shahriya. Dalili ya kwanza ya kumtambua mama mwenye tatizo la mabonge katika kizazi chake. Dalili ya kwanza ya kumtambua mama mwenye vimbe katika kizazi chake. Dalili ya kwanza ya kumtambua mama kwamba ana mayoma katika kizazi chake. Mwanachuoni Dr. Taha Hassan anasema adami lintidhami fi mawidi qudumi durati shahriya, ni kukosekana mpangilio wa ufikaji wa mzunguko wa mwezi wa mwanamke. Yaani mama akiwa anakosa ule mzunguko na utaratibu halisi wa ufikaji au wa tukio zima la kufika katika mzunguko wake wa mwezi, yani tunasema hedhi, basi hii ni moja ya dalili ya kumtambulisha kwamba ana mabonge. Kwa lugha ya Kimtwara tunasema ana mabonge, yani ana bonge katika kizazi chake. Kwa kukosa katika hali ya namna hiyo, ila janibi huduthi khulali fi kimyati al-ifrazi khilali dura, na kitendo hicho pia baada ya mama huyu kuwa anachelewa, yani kukosa ule mzunguko uliopangika katika hali nzuri ya mwezi wake, na hata hivyo hali hiyo itampelekea mama huyu kupata ifrazat au ifrazi khulali dura, kupatwa kuwa anatokwatokwa na majimaji yasiyokuwa ya kawaida wakati anaelekea kuingia katika mzunguko wake wa mwezi, wakati anapoelekea kumaliza mzunguko wake wa mwezi. Wapo wa mama na wapo wa dada, baadhi yao ambao akifikia ule muda wa kuingia katika mzunguko wake wa mwezi, yani siku mbili nyuma, kabla hajafikia mzunguko wake wa mwezi, anatokwa na maji maji yasiyokuwa ya kawaida, yasiyokuwa mazuri, au baada ya mzunguko wa mwezi siku mbili baada ya hapo anatokwa na maji yasiyokuwa ya kawaida. Hii ni moja ya dalili ya kumtambulisha ya kwamba mama yetu, dada yetu anasumbuliwa na mabonge katika kizazi chake. Lakini pia bado tungaliki katika hii dalili ya kwanza, tunaidadavua dalili ya kwanza. Mwanachuoni akasema kahuduthi nazifi mahabaliyan shadid kad yusib almar'a bianemia bisababi inkhifadhi mustawa alhadid walhaemoglobina fi dami ala ithri nazifi almustamiri. Mwanachuoni anasema kama mfano ambavyo mama anaweza akawa anatokwa na damu katika sehemu zake za siri, akawa anatokwa na damu kwa kiwango kikubwa sana, kitendo hicho kikamletea tatizo la anemia na hiyo anemia ambayo itatokana na sababu ya kuzidi kwa kiwango kikubwa cha madini chuma ndani ya mwili wa mama na walhaemoglobina na hemoglobin ndani ya mwili wa mama, ambavyo hivyo vyote hemoglobin na chuma vitakuwa vimezidi katika damu ya mama ndani ya mwili wake. Kitendo hicho kitampelekea mama huyu kuwa anatokwa damu nyingi kiwango ambacho hakitakiwi iwe hivyo. Ama baada ya muda wa siku zake zile za mzunguko wake wa mwezi akapitiliza muda ule, hali ya kuwa akiendelea kutokwa na damu, kitendo hicho kitaleta athari mbaya katika afya ya mama, na hivyo tunasema sisi Nyumba ya Tiba na Dua tumejipanga kumpambania huyu mama yetu, kumpambania huyu dada yetu kwa sadaka yake ya shilingi 10,000 anakuja kupata dozi nzima ya chupa tano, chupa tano ambazo ataenda kuzitumia ndani ya siku 15, ambapo ataenda kukausha na kuyeyusha vimbe zote au mabonge yote yaliyopo katika kizazi chake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, wama yantashu anhu min dhufin fi nashat, kitendo hicho kitampelekea mama kuwa mdhaifu. Hali hizi za hemoglobin, chuma kuzidi, damu kuongezeka, itampelekea mama kuwa dhaifu, yani asiwe na ule uchangamfu wa mwanamke katika hali ya kawaida. Mama akakosa ile balance yake ya kujiachia, yani hata kama akiwa kwenye kihaisi anakuwa anajiwazawaza, sijui hapa nitaaibika, sijui itakuwaje. Ya hata kama akiwa kazini kwake, pirika pirika za kuuza mchicha wake sokoni pale, anauza sijui nyanya pale sokoni, lakini anakuwa hayupo katika ile comfortable yake, akihisi kwamba pengine hata hiki kistara nilichojistiria pengine kisharoa sana, pengine sasa itaanza kudhihiri hata nje na watu wanaweza wakaniona na ikawa ni aibu kwangu. Kwa hiyo mama inampelekea ule udhaifu wa ule ile ni comfortable au attitude Kiingereza, sio? Na mimi napenda Kiingereza, nitajifunza inshallah.
Unajifunza basi,
Ni attitude au ile comfortable.
yani unamaanisha neno la
Kuwa comfortable.
Kuwa comfortable.
yes, yani kwa maana kuwa huru na kitu ambacho anafanya, kuwa comfortable.
Yes salam. Kuwa huru. Wallahi Kiingereza hatari.
Kidhungu.
Kizungu.
Ah, italazimika niwe nakuja pale jioni, au sio?
Biidhnillah. Tenda ile unaita nini? English course.
English course.
Ya salam.
Ah, nakuja pale nakuja kukuchuachua.
Kwa hiyo mama atakuwa hayupo, lugha tuliyopata hapa comfortable.
Huru.
Hatakuwa huru. Kiswahili kwamba hatakuwa huru.
Mm.
Atakuwa anajibanabana kana kwamba sijui nani ameshanijua na yani atakuwa anahisi hata mtu mwingine anayemsemesha yuko karibu anamtazama, huyu kashanijua kama mimi niko katika hali hii nini? Mbona nitazama sana?
Mm.
Kumbe maskini ya Mungu yule hata hana mpango na hilo. Tunasema tunaenda kuliondosha hilo.
Comfortable. Unaenda kumfanya mama kuwa comfortable.
Wallah. Lakini pia baada ya mama kuwa hatakuwa katika hiyo umesema nini huru, anasema washuuru bidukha Pia mama itampelekea dukha.
Eh. Mm.
Dukha ni kizunguzungu.
Ah,
Yani mama ala, yani ile hali ya kutokwa na damu sana itampelekea dukha, yani kizunguzungu, au sivyo, wasudaa, na maumivu ya kichwa atakuwa anapata katika hali za namna hiyo.
Kiingereza wanasema diz. Eh. Mm.
Sawa.
Mm.
Wa min alamati an-nazif al-mahbaliya ash-shadid allati tashir ila wujudi talayufat ar-rahmiyya nuzuli tajallutat au al-ansija. Asema aba moja ya dalili ya kuona kwamba mama huyu anaendelea kutokwa na ile hali ya zile ile damu nyingi, yani ameshapitiliza kiwango mpaka ile muda wake wa hedhi yake umepitiliza muda, anaendelea tu kutokwa na ile hali yake hiyo, itampelekea matatizo katika rahmi yake, kizazi chake, lakini pia itamletea tatizo la mvuto au yani kuharibika ansija. Ansija ni kama tunasema ni tishu nyembamba zilizotandika au zilizojitandika katika kuta ya nyumba ya kizazi.
Mm.
Zile zitaleta shida. Na zikishaleta shida hiyo ni tatizo lingine tena jipya.
Ndio.
Kwa hivyo kabla hatujafikia huko, kwa huyu mama ambaye mwenye matatizo ya mabonge haya, wallahi nimeamua kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu anaenda kupata dozi yake nzima.
Mm.
Badala ya kuipata kwa shilingi 80,000 anakuja kuipata kwa shilingi 10,000, na anaenda kuyeyusha mabonge yote katika kizazi chake, na anabakia mama wa nguvu kabisa, mama imara kabisa, na kuweza kutengeneza familia yake kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo, na hapo ndipo ambapo tutakapoenda kupata dozi hiyo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ikhwan, ndugu zangu, waweza kunipigia kwa namba ya 0713439891, 0713439891, au kwa namba 0758678552, 0758678552. Dalili ya pili ya mama mwenye tatizo la mabonge katika kizazi chake. Tulisema wamama wengi, 90% ya wamama wengi hawajitambui kwamba kwa dalili hizi mimi na bonge katika kizazi. Isipokuwa mama anakuja kujitambua kwamba ana bonge katika kizazi baada ya kupata tatizo lingine. Lile tatizo likamfanya afike hospitalini, baada ya kuchunguzwa katika tumbo lake inakuja kugundulika kwamba ana mabonge katika kizazi chake. Hii neno mabonge ni neno ambalo nimekuja kulipatia huku Mtwara huku, lakini kwa huko mbele mbele wanaita vimbe katika kizazi au mayoma.
Naam. Mm.
Sasa nitumie neno mabonge kwa sababu nipo kwa watu wa lugha hiyo.
Wanasema unapokwenda ugenini ukakuta tamaduni ile wote ni chongo, basi ili ufanane nao nawe fumba jicho moja wasije wakatoboa, kwa sababu wewe ukiwa unatembea na macho yako mawili na wao wote ni chongo, watasema huyu afanane na sisi, subiri kwanza.
Ndio. Naam.
Wakaja na spoku chui.
Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, dalili ya pili ya mama kujitambua kwamba ana mabonge katika kizazi chake tunasema ni shuuru bi alami asfali lbatn au mintaqati asfali dhahr, ni mama kuwa na maumivu makali sana chini ya kitovu, yaani kitovu chake kinakuwa chini yake pale panauma kweli kweli, au mintakati asfali dhahr, au maeneo ya kiuno baina ya mifupa ya uti wa mgongo na mifupa ya nyonga.
Eh. Mm. Eh.
Ndio pale mama anakuambia nasikia kiuno kinakaza kweli kweli.
Mm.
Huyu ana mabonge katika kizazi chake.
Ndio.
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo. Lakini pia dalili ya tatu ya mama ambaye mwenye tatizo la mabonge katika kizazi chake, ambaye tunaenda kuyayeyusha hayo mabonge siku ya Jumamosi kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sadaka yake shilingi 10,000 tu, tunasema uqan
Mm.
au adami al-injab, tasa na ugumba.
Mm.
Kwamba dalili ya pili ya tatu ya mama ambaye mwenye vimbe katika kizazi chake ni uqam au adami al-injab. Yani uqam manake ni utasa huo.
Naam.
Sawa?
Mm.
Sijui ndio huo ugumba wenyewe ndio tuzungumze hivyo, au adami injabi, au kushindwa kupata ujauzito. Yaani huyu ana uwezo wa kupata ujauzito lakini anashindwa shindwa na feli feli, sawa eh?
Anafeli mwenyewe au mazingira anamfelisha.
Au mazingira anamfelisha.
Eh.
Kwa hiyo ndo hapa kilichokusudiwa ni yule ambaye hapati kabisa na yule ambaye anapata lakini mara promosha, mara sijui hivi, mara sijui vile, mara sijui, yani hivyo, katika hali za namna hiyo.
Eh. Eh.
Huyu ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba ana vimbe katika kizazi chake. Sasa lengo na kusudio la Sheikh Hamis Suleiman na nyumba ya tiba na dua ni siku ya Jumamosi tuje tuyayeyushe hayo mabonge kwa dozi ya chupa 5.
Ndio.
Mnakani kama kuna kitu nataka kukiongea vile.
Ah!
Amependa hapo.
Nafurahi kwa sababu ndugu yangu huko anatoka kwenye mic hapa anacheka huku anarudi.
Ala.
Anacheka huku anarudi.
Kwa hiyo hii dalili ya tatu ni katika hali ya namna hiyo, au taakhuru fi hamli, au kuchelewa, kuchukua muda mrefu mama bila kuzaa.
Eh. Mm.
Kwa mfano, yupo mama unaweza kumkuta kwamba ana mtoto wake leo hii ana miaka 6 au ana miaka 8, na baada ya hapo hajapata hata lile toni la kusema kwamba aliwe kunasa ujauzito.
Ndio. Mm. Eh.
Na si kwamba labda kuna dawa ambazo anazotumia za uzazi labda wa mpango anazuilia, hamna, yuko vizuri tu, lakini ndio zimekata kabisa. Huyu ni moja dalili ya kumtambulisha kwamba ana mabonge au ana mayoma au ana vimbe katika kizazi chake.
Mm.
Tunasema fi baadhi almarat yatasababu wujudi warmi fi rahmi bihuduthi alijihadi bishakli mutakarira. Kitu kingine katika hii dalili ya tatu tunasema mama pia anaweza akapatwa baadhi wujudi warmi, kupatwa na baadhi marat, na katika baadhi ya mara nyingi sana yatasababu wujudi alwarmi, itasababisha maumivu makali ya firahmi katika kizazi cha mama, bihuduthi alijihadi fi shakli mutakarira, kwa kutokelezewa mama huyo mara kwa mara, kila anaponasa ujauzito anapata ile ijihadi. Ijihadi ni ile hali ya bwana mnakani, hebu njoo kwanza hapa.
Eh.
Mtu kawa na mjamzito kisha ikatoka, inasema imetoka, imeporomoka, imeharibika au imefanyaje?
Ndio. Eh. Wanasema
Yaani imechukua miezi mitatu tu imekufa ile mimba,
ujauzito umeporomoka.
ujauzito umeporomoka, sio umeharibika.
Umeharibika.
Maana kuharibika si ule mkubwa ule.
Ala, kwa kuharibika ni ujauzito mkubwa, kuporomoka ni ujauzito mdogo.
Eh. Eh.
Hapana. Yaani
Yote inatumika vile vile imeharibika.
imeharibika sio kuporomoka.
Imeharibika.
Kuporomoka sio Kiswahili.
Ala,
Yaani ni kwamba ujauzito umeharibika.
Eh.
ujauzito umeharibika, uwe mkubwa.
Haijalishi una wiki,
Una
Aha.
una wiki mbili, una mwezi.
mwezi, una siku, eh.
Okay. Sasa katika hali ya namna hiyo tunasema katika hali ya namna hiyo inaweza ikampelekea mama kupatwa kuharibika kwa ujauzito.
Eh. Ujauzito. Mm.
Na wapo wakina mama ambao kazi yao wao ni kuharibu tu ujauzito.
Mm.
Akinasa ujauzito hata miezi miwili haichukui, ushaharibika.
Ndio.
Na hata akifikisha miezi miwili amshukuru Mungu pia. Wengi sana ni zile wiki za mwanzoni mwanzoni, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu imeharibika. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifika ya nne mwezi mzima imeharibika. Hii ni moja ya kumjulisha kwamba ana tatizo la mayoma ndani au mabonge katika kizazi chake. Ama dalili nyingine ya mama ambaye mwenye tatizo la namna hiyo, tunasema ziyadatin uddatu marati tabawul au raghbatin fi tabawul maratin adid. Tunasema ni mama kuwa kuzidi ile mara kwa mara kwenda haja ndogo, au akawa anapendelea kwenda haja ndogo mara kwa mara, yani kidogo amebanwa, kidogo amebanwa, anaenda akitoka nini maliwatoni unasema akienda akirudi nusu saa amebanwa, yani hali za namna hiyo.
Mm.
Kama tashuru almaridat biimtilai almathana hatta ma tafqud almasabati alqudratina ala tabawul. Asema kama tashuru almaridati biimtilai almathana, kama jinsi ambavyo mama huyu mgonjwa atakuwa anajihisi muda wote imtilai almathana, yani kibofu cha haja ndogo kuwa kimejaa, Hata baada dhihabi ila duratul miyahi wa ifraghiha, hata kama akiwa ametoka katika duratul miyahi, yani kwenye ile nini sinki lile, ameenda kukaa kwenye ile sinki la msalani na amejisaidia vizuri, amesimama, amejisafisha vizuri, akirudi akikaa tu katika shughuli zake, anaanza kuhisi kama kibofu cha haja ndogo kimejaa na anatakiwa sasa aende tena kwenda kutoa haja ndogo. Ama dalili nyingine tunasema isabati biimsaki, ni mama kupatwa na ile hali ya kuto kupata haja kubwa.
Do.
Na hata akipata haja kubwa anapata ile choo cha mbuzi, tufinyango finyango tu hivi
Eh.
tudogo tudogo, kama tukaranga karanga vile.
Do.
Hii ni moja kumtambulisha mama kwamba ana tatizo la vimbe katika kizazi chake. Lakini pia ila janibi wujudi suubati fi tabarruz, na hata hivyo ikampelekea tabu sana wakati wa tabarruz. Tabarruz ni ule wakati wa kujisaidia, au sivyo?
Mm.
Yani kwanza choo chenyewe ni cha mbuzi, lakini pia upatikanaji wake ni mdogo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo. Lakini dalili nyingine ambayo ni ya mwisho, kama sio ya mwisho, tunasema ziadatu hajmi albatni, mama kuvimba tumbo.
Eh.
Anaweza kama amevimba tumbo, anakuwa anapata ile intifakhat, yani kama intifakhati ile kama kujawa gesi, nini, kuvembewa, intifakhu ile, akahisi kama amevembewa, au akapata ile ghazat, kama gesi zimejaa tumboni, au akapata ile tumbo limevimba tu, si kwa gesi wala si kwa kuvimba, kwa sababu ya kuvembewa, bali limejaa tu lenyewe.
Anakuwa na kitambi. Obesity. Eh. Mm. Mm. Ndio. Eh.
Hata mama mwingine akimtazama anasema, mama Hadija, mashallah, naona ujauzito huo.
Naona kuna riski inakuja nyingine.
Kumbe sasa hakuna cha riski wala ni tumbo tu limejaa.
Jamani, matatizo haya.
Hii ni dalili ya kumtambulisha mama yetu kwamba ana vimbe katika kizazi.
Na sasa hivi ndo wanatumia ile mikanda. Kuna mikanda ile ya tumbo ile wanabana. Ili isionekana kama
Sasa ile pembe la ng'ombe ati huwezi kulificha ati. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala ni siku ya Jumamosi.
Eh.
Jumamosi ambayo tutakuja kupata dozi nzima ya tatizo la kuyeyusha mabonge katika kizazi chako wewe mwanamama. Jitahidi siku ya Jumamosi usikose. Ni ofa hii. Hii ni wiki ya ofa na tupo ndani ya ofa. Usiikose ofa hiyo kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kwa sadaka ya shilingi 10,000. Kama utaikosa hiyo, basi baada ya wiki nyingine inayokuja utaipata kwa shilingi 80,000, 50,000, 100,000 na kadhalika. Sasa mimi nimekuletea kwa dozi ya chupa 5, utaenda kuitumia ndani ya siku 15 kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila chupa moja inaweza ikakupelekea ndani ya siku 4 mpaka siku 5, ndani ya siku ya chupa 5 hizo kwa sadaka ya shilingi 5,000. Ni mahala gani? Ni maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Lakini pia wapo wale ambao hawataki kuja kwenye ule mkusanyiko wa watu, kwa sababu kwamba naye ataonekana kumbe na huyu anasumbuliwa na kizazi.
Mm.
Basi wewe mtume hata mtu wako aje kuchukulia, hata kuanzia kesho tu.
Mm.
Pia mtume mtu wako aje kuchukulie hiyo hiyo shilingi 10,000.
Kwa bei ile ile. Aha.
Hata kama ni wewe mwenyewe njoo, sema tu utakosa dua, kwa sababu dua yenyewe itaenda kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili. Hawa watakuja Jumamosi na Jumapili, wao watafaidi kwa sababu kuna dua baada ya hapo. Watapata dua ndipo wakatumie dawa, lakini wao utakuja kutumia tu dawa bila kutumia dua. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, ni ukaribisheni shida.